Kwenye ulimwengu wa kidigitali, je, tunawalinda? Hatuwapi simu zetu wacheze magemu? Mnawaachia nyie, mnaona kama vile mnawapenda, lakini mnawaharibu. Kumbuka simu yako ina vitu vyako vya kiutu uzima. Ukimpa acheze game, watoto wa siku hizi ni wajanja sana. Atatoka kwenye game lile ameshalichoka, atafute game lingine, anaingia kwenye Instagram. Akiona vile vitu hataenda kupractice huko nje. Kwa hiyo tuwe makini.
Kupitia vituo vyetu vya huduma ya mtoto, watoto wanapata elimu mbalimbali zinazowahusu wao wenyewe pamoja na usalama, haki zao za msingi, ikiwa ni pamoja na kupatiwa elimu.
Mfano, mzazi anaweza akamuita mtoto wewe mbwa au wewe kichaa. Mtoto anapoendelea, kwa sababu ni kichwa chake kinapokea mambo, kadri anavyozidi kukua, lile jambo linamwathiri kisaikolojia. Kwa hiyo wazazi tuna jukumu la kuhakikisha tunawalea watoto katika maadili yanayompendeza Mungu, ili mwisho wa siku tulipate taifa ambalo litakuwa na maadili mema.
Tunawafundisha siri yangu, usimruhusu mtu kufanyaje kushika, iwe mbele iwe nyuma, usimruhusu mtu kufanyaje kushika siri yako, na hata mitaani hivyo hivyo.
Hasa pale wanapokuja wageni ambao pengine hatuwafahamu, amekuja tu umemkaribisha, kitanda ni kimoja, unamchukua na mtoto wako kwenda kumweka pale. Na wakati mwingine tunaweza tukawafahamu, lakini tabia yake huijui.